Mimi labda kitu ambacho naweza kusema ni kitambo mimi kualikwa katika function kama hii, but what I can say ni kwamba Mombasa imebadilika. Kitambo mkutano kama huu akina mama tungepata wamama wengi wazee ndio wameshabikia mikutano kama hii, but kuona vijana wadogo chini ya miaka 30 wako katika mikutano ya kuhamasisha kina mama. Manake ndani ya ukumbi huu kuna wasichana ambao wanajihusisha na mambo tofauti tofauti. Kuna filamu, kuna bakery, kuna vitu vidogo vidogo hizi ma ornaments. Mimi kila siku wanaambia kina mama ama wasichana wadogo wajitume, tuache kuwategemea nyinyi.
Himizo that ningependa kutoa kwa PWDs ni kuwa waweze ku break the bias kwa kujitokeza hii msimu wa kupiga kura, waweze kupiga kura na wao pia wajitokeze ili tuchaguliwe kama viongozi, kwa sababu sio ulemavu wetu ndio inafanya mambo, bali ni ile kitu yenye iko ndani yako. So huwa kuna slogan moja nitasema kwa Kizungu, "It is not my disability that counts, lakini my ability."
Upande wa sekta ya kazi nyingi tofauti, kina mama lazima tuwapatie mstari wa mbele, kwa sababu wao uwezo walionao sahihi ni mkubwa zaidi kulingana na elimu, kwa sababu kama yeye anaweza kufika university akapata degree na akapata kazi, na mwanamume anaweza kupata hadhi hiyo hiyo ya elimu, inamaanisha ya kwamba hakuna kazi ambayo mwanamume anaweza kafanya ambayo mwanamke hawezi kufanya. Kwa hivyo leo hii tunawasherekea kina mama na wanawake wote kwa jumla, na leo hii pia tunapenda kusema kwamba wanawake ni kiungo cha muhimu sana katika jamii yetu.
Political rights, it's everyone's right, whether you're a man or a woman. Na tunaambia na tunasema kwamba mwanamke ako na haki ya yeye kuweza kugombea kiti chochote kile. Kwanza si ya women peke yake, si women representative. Tuko na mpaka kiti cha urais. Ni wakati mwafaka wanawake waweze kujinasua. Si lazima tupiganie kiti kimoja. Tuko na viti ya women rep, tuko na viti ya UMP, tuko na viti ya ugavana, tuko na viti vya urais. Tumeona nchi ya jirani tumeweza kuwa na mwanamke kiongozi, Mama Samia Suluhu. Hiyo ni ishara kubwa mwanamke anaweza kuongoza. Basi wasiweze kudhulumiwa. Najua watapokea changamoto nyingi, lakini katika wakati kama huu waweze kujicompose na waweze kuangalia jinsi gani wataweza kuendeleza na siasa zao. Isitoshe, sisi kama wanawake ni kiungo ambapo tutakuwa katika campaign sasa. Nimeongea hili jambo sana, ni high time, it's high time women to level up. Hii mambo ya kutumika kama wanawake, tukimbie na magwaride, tumini, hii tupewe dera, it's ending, iishe mambo kama haya. Ni wakati mwafaka mwanasiasa akitaka kuweza kutekeleza wewe mashida yako ama maendeleo yako, arudi chini atuangalie sisi tutataka nini.
Thoughts on that? As I said, sikuwa na presentation, lakini at least niko na mawazo tu kidogo, which I can share, which is